Nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu, kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie
Akizungumza mara baada ya kula kiapo katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar, amewapongeza Wazanzibari kwa kuitumia haki yao ya kidemokrasia kuwachagua viongozi wanaowataka. Aidha, Dr. Mwinyi amebainisha kuwa lengo lake ni kuijenga Zanzibar mpya na kuyaendeleza maridhiano yaliyomo ndani ya katiba ya Zanzibar bila ya kujali tofauti zote za kiitikadi. Amewataka wananchi kushirikiana katika kuviletea maendeleo visiwa vya Unguja na Pemba baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba kumalizika. Ameahidi kuunda serikali itakayoongozwa kwa misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote bila ya ubaguzi wa itikadi, jinsia na maeneo wanayotoka.
kuyaendeleza maridhiano yaliyo katika katiba yetu na kushirikiana nanyi kuijenga Zanzibar mpya. Zanzibar ni kubwa na muhimu kuliko tofauti zetu. Kazi iliyopo mbele yetu ni kushirikiana kwa pamoja katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana wajibu wa kushiriki katika harakati za maendeleo, kufanya kazi ya halali na kutambua kwamba mchango wake ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Serikali nitakayoiunda itaongozwa kwa misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote bila ya kumbagua mtu yoyote kutokana na itikadi yake, jinsia au eneo analotoka. Sote ni wamoja na tuna haki ya kunufaika na huduma pamoja na rasilimali zetu kwa misingi ya usawa.
Sherehe hizo za kuapishwa kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na baadhi ya mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Harith Subait, ZCTV Habari.